Ukizaliwa Tanzania bwana, kuna raha yake, na ukizaliwa nchi za nje unakosa vitu vingi, unakosa raha za Tanzania bwana. Msanii Harmonize ameendelea kutupa raha katika mtandao wa Instagram na kutufanya kwamba tushindwe kukaa mbali na simu zetu, maana anaendelea kutupa burudani katika mtandao huo. Hivi ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji katika mtandao wa Instagram. Mtu unanunua bando bwana, unakaa siku nzima hakuna unachoangalia, mwisho wa siku unaanza kuangalia katuni. Eh bwana, leo Harmonize ameamua sasa kutuwekea wazi kabisa kwamba msione kwamba picha mkajua labda video. Leo kaamua kutuwekea kabisa wazi mahusiano yake ya kimapenzi mapya na mdada wa kizungu. Ni bonge moja la mwanamke aisee. Leo msanii Harmonize ameonekana akiwa katika uwanja wa basketball wakiwa na mwanadada huyo, wakiwa wanashangilia baadhi ya magoli katika mechi hiyo. E bana, ilikuwa ni raha, ilikuwa ni furaha, wanaonekana wote wako katika mudi nzuri, mwanamke anashangilia, Harmonize anashangilia, yani baadhi ya watu pembeni, inaonekana kabisa ni sehemu fulani hivi ambayo kwamba mtu ukitaka kutoka na mpenzi wako mnatoka mnaenda kuenjoy. Na kwa wale walikuwa wanajiuliza kwamba ni nani na tutamuona vipi, itakuwaje, labda ni picha mbili tu zimepostiwa, ameamua kuweka wazi kabisa kila kitu na kumfahamu mdada kiundani zaidi. E bana, na hichi kinaendana na tukio lililotokea juzi. Aliahidi kwamba sasa anaingia kwenye mahusiano yake serious, na ndio maana akatembeza panga, ndio maana akafanya hivi akafanya hivi. Naona leo ameamua kutujibu na kutumalizia kabisa story ile, maana story ilianza taratibu, naona ameamua leo kuiweka final story yake. E bana, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.